Na nilikuahidi Bwana Bakari Kiboga kwamba utakalia kitu cha ncha kali, basi leo wakikalia.
Ah, bwana we, karibu hapa tukae tuzungumze bwana Zumbe.
Kula nyokwewe, utakwenda kuzungumzia kuzimu.
Ala, umenitia nini hiki?
Kula nyokwewe, narudia tena, kula nyokwe Bakari Kiboga. Sasa na ukatili wako, umalaya puchupwichu wa kumchukua mie mke wangu, kitendo cha kumpeleka jela mwanangu bila sababu yoyote, nakwambiaje, utaishi kwenye maisha hayo ya kimizimu kama mzimu uliotofyekwa kwenye oili chafu.
Toba rasuli, sasa huu ni unyabumbu gani tunafanyiana mzee Zumbe? Ndio maana nilikwambia mie kaa chini hapa tuzungumze. Kama ni tatizo la kifedha mie nitakupatia kiasi chochote kile unachotaka. Sasa umenitia ukwaju, ukwaju si ukwaju, oili chafu.
Mwana kulitafuta siku zote ni mwana kuligeti, ndo shali geti hivyo Bakari Kiboga. Na mie sitakusaidia kwa lolote lile. Nataka uishi hivyo hivyo katika hali ya ukwaju na uoili chafu, utie saluti, ndiyo ufahamu kabisa kwamba Zumbe ni nyumba kubwa, si mtu wa kuchezea chezea. Kula nyokwewe.
Sikia Zumbe, unajua pesa ina nguvu. Sasa niambie rafiki yangu, ni kiasi gani cha pesa unakihitaji ili kunirudisha mie katika hali yangu ya kawaida? Nitakupa kiasi chochote kile unachotaka.
Unazungumza udoko wa design gani bwana we Bakari Kiboga we? Ushawahi kuona wapi unyabumbu unanunuliwa? Na kuuliza swali usinitole macho hiyo kama bundi mwenye utapia mlo. Ushawahi kuona wapi ukilitimba ukula nyokwe unanunuliwa? Haununuliwi. Huo ni ukatili mmekufanyia, uwe funzo. Kuacha wanawake za watu ni sumu, na mtoto wangu ulivyompeleka jela, huo unyabumbu jumlisha umo umo.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa, hakuna. Ndio maana sina wasiwasi. Najua kwa hali yoyote ile lazima nitarudi katika hali yangu ya kawaida. Wewe hutaki, unataka, utanirudisha tu.
We bwana we Bakari Kiboga we, nakuambiaje? Shala itala bunabu, kama mie nitathubutu kukurudisha weye katika hali yako ya kawaida. Nasemaje? Kama mie nitathubutu kukurudisha weye katika hali yako ya kawaida kwa mkono wangu huu, basi naruhusu watu waniite Hamida kiuno upande.
Na usipoangalia utaitwa kweli Hamida kiuno upande. Usicheze na pesa mzee Zumbe. Sasa mimi nakwambiaje? Kwa shilingi milioni 5 nirudishe katika hali yangu ya kawaida.
Nenda kampe bibi yako hiyo.
Napandisha dau. Kwa shilingi milioni 10 nirudishe katika hali yangu ya kawaida.
We Bakari Kiboga weye, nisikilize kwa makini. Mie si mtu mbaya, ni mtu mzuri sana, napenda kuishi na watu vizuri, lakini panapobidi kutumia unyabwimbwi na utumia haswa, na ninapokufanyia tukio langu la kinyabumbu, haijatokea hata siku moja kumsamehe mtu. Hata kwa milioni 200 siwezi kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Kwanza zitakuwa ni dharau kubwa hizo.
Hakuna dharau mbele ya pesa Zumbe.
Ila dharau ziko mbele ya bibi yako. Kulanyokwewe. Sasa mimi nakwambiaje, siwezi kupokea kiasi cha pesa chochote kutoka kwako, na siwezi kukusamehe Bwana Bakari Kiboga, haiwezekani. Yaani mimi nichukue pesa kwako, tafsiri yake itakuwa ni ipi? Kwamba nimemuuza mke wangu?
Kwa hiyo bwana Zumbe, uko tayari kuacha pesa hizi za bure na haujazitolea jasho?
Sitaki vya mdonyole mimi.
Lo, kweli nimeamini safari za maskini nyingi ni za bure.
Na mie leo ndo nimeamini kwamba maskini akipata kishundu huliambwata.
Cha nani hicho?
Chako weye huliambwata. Tena nkwambie tu Bakari Kiboga, siku ukija kufirisika hizo pesa ndipo utakapojua thamani ya kila mtu.
We, usinitishe wewe, na kama ndo maombi yako hayo basi umefeli. Sitafirisika leo wala kesho.
We legeza domo tu, mie siwezi kuendelea kuongea na oili chafu, naondoka.
Toba Maulana, ota tena nemi. Zumbe! Zumbe! Kwisha yangu habari. Sasa nani atakayenitoa haya matatizo? Na watu washaanza kunigongea mlango. Sitokubali kufungua mlango wanione katika hali hii. Ni bora niishi kama mzimu huku ndani hadi nitakapopata suluhisho. Hakuna mtu.
Baadaye nakuhitaji ofisini uje unielekeze vizuri kinaganaga. Huyo Sam ni nani ambaye anakupelekea wewe hadi unachanganyikiwa kisaikolojia? Kila mtu unayemuona mbele yako Sam, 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 Sam.
Utakuja kunieleza vizuri.
Hapana mkuu, ni jina tu limenikaa akilini, lakini hamna chochote kinachoendelea.
We utakuja ofisini.
Sawa mkuu, nitakuja. We bibi, umalaya umekujaa kwenye kitunza futa. Umalaya umejaa ndindindi kwenye kitunza futa. Sasa una umalaya wako, ole wako uende ukanitaje huko. Kama umeyavagaa mwenyewe utajua we mwenyewe, ukajielezee ni kwa nini muda wote unamanguka Sam Sam, na ole wako uniingize kwenye hayo mazungumzo. Nikutaje nikublandi? Unataka nikakutaje ili nikublandi? Siwezi kukutaja popote, mtoto mdogo wewe. Mimi nitamalizana na wewe kimya kimya, na utanieleza tu Samu umempeleka wapi. Sipo tayari kulikalia kimya hili swala kivyovyote vile. Nitang'ang'ana papa tu papa, nalihitaji hogo langu la cheupe. Kama ndo hivyo shega, shega hamna noma, tuendelea kunifuatilia, lakini mimi nikwambie tu kwamba huyo Samu unaomtaka wewe kumpata kwangu mimi ni kazi, hautampata kamwe. Mimi mwenyewe niko tayari unikate miguu, unifyatue unavyotaka, lakini Samu sikupatii. We hapo Bikachala, yule kaka nilivyomshika hivi kwenye uchebe, huo msisimko niliyoupata, huo msisimko niliyoupata hadi vidole vya miguu vimenisimama. Usitoe macho, ndio maana nakwambia kiukweli tu kutoka moyoni, swala la kukukabidhi yule mkaka sahau kwenye akili yako. Yaani leo ndo nimeamini kwamba nyuki anahangaika kwa muda mrefu sana kutengeneza asali, lakini binadamu anakuja kuila kirahisi sana, tena anailamba kwa dole la kati. Sasa mi nakwambiaje? Nakwambiaje Mwantumu, mimi nitakuwa nyuki, lakini sitakubali asali yangu iliwe kiurahisi. Nitang'ata mtu. Utamng'ata nani Omari wewe? We nani Omari? Kwa hiyo unajiona wa kike, sura ya kikomando kabisa, Omari tumbo wewe. Kunyangishi room mbona tulivu hivi, alafu kitanda kimoja wakati kinakuaga dabodeka. Where is my bed?
Oh. Dogo, nakuonea huruma. We are sleeping on the same bed, two man. We are sleeping four legs today. Dogo, nilishakwambia ongea mchana ule, maliza. Usiku huu zitasikika sauti za kishundu tu.
Fuvu, unataka tukung'utane mikono usiku mzima hamna kulala? Sasa kwa usalama wako tu nikwambie, kabla sijachachuka kiakili, nipo sawa saizi, nimetuliza akili yangu. Sitaki kukutukana, sitaki kugombana na wewe, nionyeshe kitanda changu nilale.
I told you my brother, hakuna kitanda kingine. Today we are sleeping four legs. Utalala ukutani dogo. Sasa unachosema ni kuonyeshe ni kitanda kipi hicho? Au unataka nikuonyeshe vinyanyamshenzi?
We, mi hapo silali we.
Ah, nyokwe, utalala tu. Dogo, wakati mchana nakwambia ujanja wa nyoka ni nyasi na kuku wangu mimi siwezi kumshikia manati, ulikuwa unaona kama nakuchekea chekea na kutania. Leo kinawaka moto hicho.
I have keeping it for many years. Jenny today. Ah, we, it is impossible. Haiwezekani. Mjomba, leo nakwambia tutatoana roho mundani.
Ah, we. Utoane roho na nani? Hebu funga mlango kwa ndani, alafu kuwa romantic basi. Chakula changu umekula, maji yangu umekunywa. Nakwambia leo utatoa utoi. Utatoa utoi. Njoo bwana we.
Nije wapi wewe?
Unauliza location tena wakati unaona. Njoo hapa kitandani we. Baby, come to my bedroom. Oh, come to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Yo yo.